سرى في أرضنا قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول.
طبعا نحمد الله تعالى ونشكره ونسأل الله تبارك وتعالى يوفقنا لكل ما فيه الخير والبركة والسرور. نحن في هذا اليوم المبارك نرحب بشيخنا الشيخ بدر الذي زارنا من المملكة العربية السعودية من بلاد الحرمين. نتشرف بحضور شيخنا العزيز ونرحب بك في هذه الإذاعة، إذاعة السلام. هذه الإذاعة تبث علوم الدين وعلوم الشرع وتعلم المجتمع. وعندنا الموضوع اليوم كما تفضل شيخنا البيوت المطمئنة أو الأسرة السعيدة. Kwa hivyo ndugu zetu wasikilizaji wapendwa, kama kawaida leo nimechukua kijiti sasa hapa tukiwa na Alhabib pamoja katika kumpokea shekhe wetu, na mada atakayozungumza shekhe wetu ambaye anatoka katika nchi ya Saudi Arabia, mji mtukufu wa Makka al-Mukarrama, Sheikh Badr atazungumzia kuhusu nyumba zenye utulivu au familia yenye furaha. Hayo ndiyo mazungumzo yetu katika siku ya leo.
Tayib,
Idhan sheikhuna barakallahu fikum, nurahibu bikum wa an tabda'u inshallah fi taqdim.
Alhabib kidogo samahani, wakati tapokuwa nazungumza nadhani vile vile tutakuwa tupate ukalimani.
Naam, afwan. Naam, ay taban.
Sasa tumjulishe msikilizaji wetu kama huu kalimani utakwenda kuhusiana na tazungumza kidogo na kalimani au amalize, halafu tuje tuyatafsiri ni njia ipi itakuwa nzuri zaidi.
Naam, ay tayib, njia nzuri kwamba atazungumza kwa vipande kidogo kidogo, tuna tafsiri pamoja na kwenda pamoja pamoja vile.
Tayib, ya salam, ya salam, inshallah,
Idhan atarjama takunu ba'da kulli faqra ala faqarat.
inshallah, inshallah.
Alhabib alhumhum.
Alhabib alhumhum, shukran alhabib, tafadhali.
Asante. تفضل شيخنا، نبدأ بالحلقة إن شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
صلى الله عليه وسلم.
حقيقة أنني مسرور جدا، فقد كنت أتمنى أن أزور كل أحد يوجد على هذه الجزيرة المباركة، وكذلك الإخوة الموجودون في تنزانيا، للقاء بهم والسلام عليهم وتذكيرهم. ويسر الله جل وعلا هذه الإذاعة، إذاعة السلام، بارك الله فيها، فجعلت صوتي يصل إلى جميع الأحبة الإخوة لنا المستمعون.
آمين. طيب، Sheikh ameanza utangulizi wake kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na vile vile taban kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini juu ya hayo anasema kwamba alikuwa anatamani sana na anapenda sana amtembelee kila mmoja katika nchi hii, mtu baada ya mtu mwingine. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfanyia wepesi kwa kupitia hii redio, kwa kupitia idhaa Radio Salam FM. Basi sauti yake sasa amejalia Allah mtukufu itamfika kila mmoja kule aliko kupitia redio hii. Lengo kubwa ni kukumbushana na kuelimishana na mambo mbalimbali ya kheri kuelekezana.
Alhamdulillah.
في هذا اليوم قد اجتمع خير كثير، فنحن في شهر رمضان المبارك، ونحن عبر هذا الأثير نبث كلمة نذكر بها أنفسنا وإخوتنا المستمعون من المسلمين ومن غيرهم. فنحن المسلمون نحب أن نوصل الخير إلى كل أحد يستطيع أن يستمع إليه. ولما تيسر هذا اللقاء من هذه الإذاعة، جدير أن أستغله وأتكلم بما أحب أن أرى كل أحد عليه، ألا وهو التميز بالبيت المسلم، بحيث أن تكون البيوت مستقيمة على الهدي الإسلامي، فإن هدي الإسلام إذا دخل البيت دخلته السعادة.
Anasema kwa hakika yeye amependa sana kuja katika sehemu kama hii katika hali ya kuzungumza na watu mbalimbali. Anasema kwa sababu lengo kubwa ni kufikisha kheri kwa watu, na bila shaka kheri inaweza kuwafika watu bila kutazama kwamba hawa watu ni watu wa aina gani.
Tayib,
Kwa hivyo kheri hii ambayo inatolewa katika kipindi hiki na kurushwa moja kwa moja kupitia redio hii itakuwa ni kheri kubwa sana. Na siku hii ya leo ndani ya mwezi huu mtukufu pia ni katika siku ambayo imekusanyikana kheri nyingi ndani ya Ramadhani, na mambo ya kheri kama haya basi ni kheri tupu. Lakini juu ya hayo yote anasema kwamba hii kheri yenyewe hii Itawafika wote wenye Waislamu na waliokuwa si Waislamu pia kheri hii iwafike, kwa sababu Uislamu unatakiwa kufikishwa kwa kila mmoja.
alhamdulillah. آمين. طيب.
Kwa hivyo itawafika nao vile vile kheri hiyo, na hayo ni katika mambo muhimu sana ambayo amependelea pia kuyazungumza, ambayo anapendelea na kutamani sana kwamba kheri hiyo imfike kila mmoja, na anatamani kwamba kila mmoja aishi katika maisha hayo kuhusu masuala ya utulivu au nyumba yenye utulivu, nyumba yenye salama, nyumba yenye furaha.
طيب.
Ndio mada ya leo.
طيب.
Naam.
قبل أن أدخل في الموضوع الذي نريد أن نتحدث عنه، ألا وهو البيت المسلم السعيد، حقيقة يجدر أن أذكر أولا بأننا قد انتصف شهر رمضان، والشيء كما يقولون إذا انتصف فإنه بدأ بالانقضاء. فأيها الإخوة، احرصوا على ما بقي من هذا الشهر واعمروه بالطاعة، فإن نهاره صيام وليله قيام، ويتخلل ذلك الصدقة والدعاء والقرآن. أسأل الله عز وجل أن يبلغنا وإياكم فيه العتق من النار،
Amin. Amin.
آمين.
وأسأله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن يوفق لقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا.
Amin ya Rab. Anasema shekhe, kwanza kabla kuingia katika maudhui moja kwa moja ya kuhusu familia yenye furaha, basi anapenda kukumbusha jambo moja muhimu sana, kwa sababu tumeingia tayari katika nusu ya Ramadhani, na wanasema wataalamu ya kwamba kitu chochote kishaingia katika nusu, kishagawika kuwa ni nusu kwa nusu, basi ujue kinaelekea kwenye kumalizika.
طيب.
Kwa maana hiyo basi, enyi ndugu, tufanye pupa sasa kutumia vizuri mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukithirishe kufanya mambo mengi ya kheri, tufanye mchana wake uwe ni mchana wa kufunga, lakini pia usiku wake usiku wa kusimama, kisimamo cha sala za usiku, lakini vile vile baina ya mawili hayo basi kuwepo matendo mengine mema kama vile sadaka, kutoa sadaka kwa wingi, lakini vile vile suala la kuomba dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusoma Qur'ani.
طيب.
Haya yote muhimu yawemo katika majumuisho ya matendo mema tunayofanya katika hasa kumalizia nusu iliyobakia inakwenda katika kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
طيب.
Naam.
أما موضوعنا الذي سنتحدث عنه فإنه حقيقة موضوع يهم كل أحد، ولكن نحن ولله الحمد في دين الإسلام قد بينت لنا الطريق التي توصلنا إلى السعادة، فلذلك إذا أردنا السعادة فعلينا أن نتمسك بما جاء من وصايا في كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam. Anasema katika kuzungumzia swala hili la utulivu au nyumba yenye utulivu, familia yenye furaha, usra saida, sisi katika Uislamu ni kwamba kheri hii ni kwa wote, na maudhui hii itamfaa aliyekuwa Muislamu na aliyekuwa si Muislamu, kwa sababu ni mambo yanayohusu furaha katika maisha, hasa maisha ya familia. Lakini juu ya hayo yote kwamba sisi katika Uislamu tumewekewa taratibu maalum na miongozo ya kuweza kufikia kupata hiyo saada ambayo ndio furaha yenyewe katika maisha. Na furaha kubwa inapatikana katika kushikamana, tamasuk, kushikamana na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
Hizo ndio njia za kuweza kufikia katika hiyo saada. Kwa maana hiyo miongozo ni hiyo, lakini manufaa yake inakuja baada ya kushikamana na kitabu cha Allah na kufuata mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
الله وسلم.
نحن في عملنا بالدعوة يحسن الناس الظن بنا، فلذلك حينما تحصل مشاكل تأتينا الاتصالات من النساء ومن الرجال، وكثير ما نسمع من الشكاوى المتعلقة بالإشكالات الأسرية بين الزوجين. تجد أن المرأة تشتكي من زوجها أو الرجل يشتكي من زوجته، وتكون الأسباب متنوعة ومختلفة. وحقيقة بعد الله جل وعلا حينما نوصي ويأخذون بالوصايا التي نقولها، وهذه الوصايا كما قلت هي من كلام الله وكلام رسوله، نجد ولله الحمد أن هذه الإشكالات قد انحلت تماما.
Sallallahu alaihi wasallam. Anasema sisi katika kazi yetu ya da'wa, kulingania katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunalingania na njia inayotumika katika njia ya da'wa ni njia ambayo ina manufaa makubwa na ni njia ambayo inaweza kuwasaidia watu wengi sana katika njia za kuweza kurekebisha matatizo, kwa sababu anasema tunapokea malalamiko mbalimbali, kesi mbalimbali au magomvi hutokezea baina ya wanandoa, mume na mke, ima mume anashtakia dhidi ya mkewe au mke anashtakia dhidi ya mumewe.
Lakini anasema kwamba katika njia ambazo tunatumia kuwashauri watu na kuwaelekeza katika kutatua migogoro yao katika maisha ya ndoa na katika mambo ya familia kwa jumla, basi kwa asilimia kubwa zinakuwa ni njia ambazo wakizifuata wale wanaoshauriwa zinakuwa ni sababu ya kuondosha migogoro katika familia, wanafanikiwa katika familia zao. Kwa maana hiyo, hizo ni njia kwa sababu zinakuwa zinafuata miongozo ya Qur'ani na Sunna. Naam.
الله جل وعلا قال: والله جعل لكم من بيوتكم سكنا. وقال جل وعلا: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. فالبيت سكن والمرأة سكن، ولهذا الحياة لا يكمل جمالها ولا تكمل سعادتها إلا ببيت حلت فيه السكينة، وزوجة أو زوج تجد معه السكينة، فإن بذلك تكون الحياة أجمل بكثير. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة.
Sallallahu alaihi wasallam. Anasema shekhe kwamba maisha ambayo yenye furaha na familia yenye furaha, yote haya yanapatikana kwa mujibu wa maelekezo ya Qur'ani tukufu. Ametaja aya hapo mbili hizo. Aya ya kwanza amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika tafsiri ya aya hiyo ni kwamba na hakika Allah mtukufu amejalia nyumba zenu kuwa ni sehemu za utulivu. Na katika aya ya pili kwamba na katika miongoni mwa ishara zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kukumbieni nyinyi wake ili mtulie kwao. Kwa hivyo nyumba ni utulivu, nyumba ni sakan, na mke vile vile ni sakan, ni utulivu. Kwa maana hiyo, ili nyumba iwe na utulivu na familia ipate utulivu kamili, ni lazima upatikane utulivu ule ambao upo kwanza katika masala ya mke. Kwa hivyo mke ni utulivu, nyumba ni utulivu, lakini yote hayo yanapatikana kupitia ile hali ya kuwa na utulivu wa mtu mwenyewe kwanza. Utulivu unapelekea utulivu katika upande mwingine.
طيب.
ولذلك سنبتدئ الآن بما قبل الزواج، ثم نأتي على الأحوال بعد تمام الزواج، وهذا كله كما قلنا سنكون مستندين فيه إلى كلام الله وكلام رسوله صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo anasema kwamba yote haya yamo katika kupitia hiyo miongozo ambayo ametanguliza kuitaja, na vile vile kwamba yote katika kuelekeza ili kufikia kufahamu na kuweza kuangalia. Atazungumzia kwamba kuna mambo yanayohusu mambo au taratibu zinafanyika kabla ya ndoa yenyewe na mambo ambayo yanatakiwa kuzingatiwa baada ile ndoa yenyewe. Kwa hivyo kabla ya ndoa kuna mambo yake, misingi yake ya kutazamwa ili kutafuta huo utulivu na tafuta kutengenezwa, lakini pia baada ya kuwa ndoa tayari imeshafungwa, bado pia kuna taratibu ambazo zinatakiwa pia zifanyike. Hayo mawili tunaanzia mwanzo katika maelekezo haya.
حرص الإسلام على أن المسلم إذا أراد الزواج من ذكر أو أنثى أن يحرص على الصالح. قال صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة لأربع، ثم قال في آخرها: فاظفر بذات الدين تربت يداك.
Sallallahu alaihi wasallam.
وقال عليه الصلاة والسلام: إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. هذه وصية لأولياء المرأة. فمعناه أن أولا ينظر إلى دين الرجل ودين المرأة وخلق الرجل وخلق المرأة، فإذا كان فيهما الصلاح فإن هذه أول لبنة في البيت يبنى معها البيت سعيدا.
Anasema kwamba katika Uislamu pamehimizwa sana suala zima la kuchagua kilichokuwa kizuri, kuchagua kilichokuwa chema. Kabla ya jambo lolote, basi kwanza wema wa mtu ndio unatazamwa. Na ndio maana katika hadithi imekuja kwamba amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuhusu mwanamke anayetakiwa kuolewa kwamba mwanamke huolewa kwa mambo manne, lakini katika mwisho wa hadithi akataja jambo la nne ndio la muhimu zaidi, kwamba basi chagua mwanamke mwenye dini utafanikiwa. Lakini vile vile katika upande wa mwanamume kuchaguliwa katika kuozeshwa naye vile vile maelekezo yamekuja kuelekezwa kwa mawalii, walii wa mwanamke kwamba atazame jambo hili lifuatalo. Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atakapokujieni mtu yeyote ambaye mwenye tabia njema na ridhia naye dini yake na tabia zake, basi muozesheni. Kwa maana hiyo, kinachotazamwa katika mwanamume na katika mwanamke ni vitu viwili.
Ni ule wema wake, dini, tabia. Vikitimia hivyo viwili, basi inakuwa tayari hilo ndio tofali la mwanzo. Wema wao hawa wawili ndio tofali la mwanzo la kuanza kujenga hiyo familia yenye furaha. Kinyume na hapo, basi inakuwa inajengwa familia kinyume na hiyo.
طيب، وما هو المراد بالصلاح بالنسبة للرجل والمرأة؟ أن يكون الرجل محافظ على صلاته ومبتعد عن كبائر الذنوب المشينة، ويكون مشهودا له بحسن الخلق والتعامل، وكذلك المرأة تكون محافظة على صلاتها وحجابها وحيائها، فهذا أعظم أمر يتشرف به المرأة.
Na inakuwa vipi kuweza kujua huo wema wa mtu kwamba huyo ni mwema, ikiwa ni mwanamme au mwanamke? Anasema wema wa mume, kwanza kabisa awe ni mtu ambaye anahifadhi sala zake, maana anaswali kwa wakati, kwa utaratibu ambao umewekwa, anachunga sala zake. Lakini vile vile awe ni mtu mwenye tabia njema katika miamala yake, mambo ya ujumla katika tabia, na vile vile kwamba awe mwenye kujiepusha na madhambi makubwa, kabairi dhunub, ajiepushe na madhambi makubwa. Lakini vile vile kwamba awe ameshuhudiwa, maana jamii inamshuhudia kwamba huyu mtu ni katika wenye kufanya matendo mema. Lakini vile vile kwa upande wa mwanamke, mwanamke mwema pia wema wake utaujua katika jambo gani? Utaujua wema mwanamke katika swala la kwamba anajihifadhia pia naye sala zake, anaswali vizuri kwa kulinda sala zake kwa wakati na mfano hayo. Lakini vile vile mwanamke huyo basi awe katika hali ya kulinda na kuchunga ile heshima yake, kuchunga haya zake, maki alinde haya yake, lakini pia awe anachunga pia mavazi yake, alhijab. Hayo pia yote ana hijabu yake kisheria, mavazi ya sheria yenye stara. Hayo ni muhimu sana kuzingatia. Hizi ndio sifa kubwa za kutazama katika wema wa huyu mume na huyu mke mtarajiwa. Naam.
كثير من الأسر قد تهدم مبكرا بسبب الاقتران الخاطئ، فحينما لا يكون الاقتران مبنيا على شريعة الإسلام الصحيحة فإن الحرام دائما يأتي بالخسران. لهذا بعض من الشباب وبعض من الشابات يتعلق بعضهم ببعض ويقول أنا أحبها وهي تحبني، ثم بعد ذلك حينما يحصل الزواج لا يلبثون فترة من الزمان إلا وقد استنكر كل منهما صاحبه وأراد الفراق. لماذا؟ لأن الحب الحقيقي، اسمعوا جيدا، الحب الحقيقي لا يأتي إلا بعد الزواج.
Tayib. Shekhe anazungumza masuala muhimu sana hapa. Anazungumza namna gani kwamba watu wanakosea katika swala hilo la kuangalia ule wema wa mtu na uzuri wake katika upande wa tabia na mwenendo.
طيب.
Anasema kwamba mara nyingi wanakosea watu katika jambo la ule muunganiko ulioko baina ya huyu anayeposa na anayeposwa katika swala la iqtiran, kwamba unakuta kwamba wanafanya mazoea ya kuwa na ukaribu, wakawa na upamoja sana kabla ya kuwa katika ndoa kwa njia ambazo haziko katika sheria. Sasa ule mkutaniko, muunganiko uliokuwa baina yao katika njia iliyokuwa ambayo ni ya haram, inapelekea sasa wao kuanza kujenga maki njia iliyokuwa haiko sahihi, inapelekea pia kujenga katika msingi ambao ulikuwa hauko katika usahihi mzuri. Na ndio maana anasema kwamba utakuta mara nyingi matatizo katika maisha ya ndoa unaanzia pale kwamba wanapokuwa wale wenye walioana kwamba walikuwa wakiwa na ukaribu sana wa kukaa katika njia ambazo si za kisheria kabla ya ndoa. Na ndio maana anasema kwamba unakuta baada ya muda mfupi tu baada ya kuoana, hao walikuwa pamoja kabla katika mahusiano yalikuwa hayako sahihi, muda mfupi baada ya kuoana pale, basi unakuta tayari kila mmoja anaanza kumchukia mwenzake, kila mmoja anamtoa kasoro mwenzake, mara unakuta ndoa inakatika baina yao na kuvunjika kwa sababu ya kuchaguana katika misingi ya kukutana katika mazingira ambayo hayako katika njia sahihi. Naam.
أختي المستمعة، لا تتنازلي أبدا عن حيائك وعفتك بمجرد دعوى أن جاءك أحد قال هو يحبك أو معجب بك. إن كان يريدك بالحلال فليذهب إلى أهلك مباشرة حتى يطرق الباب ويخطبك الخطبة الشرعية. وأنت كذلك أيها الشاب، مهما أغراك أحد من الفتيات فلا تقبل إلا أن تكون عن طريق شرعي. أما سوى ذلك فاعلم بأن المعاصي دائما لا تأتي إلا بالشر.
Na pia amegusia swala zima la kwamba mapenzi ya kweli, alimalizia kipande hicho katika sehemu iliyotangulia kwamba yale mapenzi ya kweli, tena anasema hapa, zingatieni sana enyi wasikilizaji kwa ujumla, mapenzi ya kweli baina ya mume na mke, wanandoa, mapenzi hayo ya kweli kabisa yanakuja baada ya ndoa, si kabla ya ndoa.
نعم.
Kabla ya ndoa ni uongo mtupu, si mapenzi ya kweli. Lakini juu ya hayo anasema vile vile, ewe kijana ambaye unatarajia kuoa, tahadhari sana, usidanganyike na maneno au na jambo lolote linalohusu mwanamke ukafungamana naye katika mazingira ambayo hayako sahihi. Wala ewe mwanamke, binti wewe, usidanganyike na mtu kwa kukwambia kwamba yeye anakupenda sana au anapendezwa na wewe kukuona katika mazingira fulani, anavutiwa na wewe. Kauli hizo zisikudanganye zikakusababisha wewe ukajivua ile haya yako, ukajivua hijabu zako, stara yako, kwa kuambia kwamba unapendwa na fulani. Maneno hayo yote yakiambiwa kwa kuambia wewe, basi tahadhari nayo. Na wewe mwanamume vile vile usidanganyike na mwanamke yoyote kwamba ukakuvutia sana kwa uzuri ukatafuta njia ambayo haiko sawa. Kwa maana hiyo, tahadhari hiyo muhimu sana kuitahadhari. Hata ukiambiwa ukasifiwa, basi wewe usiingie katika njia iliyokuwa si ya halali, sababu maasi yote yanapelekea katika shari.
طيب.
حتى بعد الزواج انظر كيف الإسلام حرص كل الحرص على أن تكون الأسرة محفوظة ومحاطة لا يقربها الشيطان.
Naam.
وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: لو أن أحدكم إذا جاء أهله، يعني حال المعاشرة، قال: اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا، فإنه إن كتب شيء بينهما لم يقربه الشيطان.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Shetani ma razaqtana.
انظر حتى في حال المعاشرة وصى بهذه الوصية العظيمة صلى الله عليه وسلم، والأدب الذي لا بد أن يتحلى بالمسلم.
Na vile vile anasema shekhe ya kwamba atazama umuhimu wa Uislamu katika kuilinda hiyo familia na kuweza kuihifadhi dhidi ya kila aina ya uadui na uovu na uchafu, hata baada ya ndoa. Basi imekuja pia taratibu za namna gani ya kuilinda hiyo ndoa, ya kuihifadhi.
طيب. نعم.
Na mojawapo amesema katika hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kwamba lau kama mmoja wenu anataka kumwingilia mkewe tendo la ndoa, basi akasoma ile dua ya kutaka kuingilia mtu mkewe kwamba e Mwenyezi Mungu, tuweke mbali na shetani na tuepushie shetani katika kile ambacho utaturuzuku sisi.
طيب. نعم. طيب.
Hiyo ni maana ya dua iliyosomwa, dua maarufu.
نعم.
Basi hapo anasema kitachozaliwa hapo shetani hatokikaribia, hakisogelei. Anasema tazama namna gani Uislamu umefanya hirs, pupa kubwa, hata kuilinda ile ndoa yenyewe na kitakachozaliwa baadaye, kishaombewa dua tayari kabla, ili kuweza kuhifadhi na kuweza kulinda familia hii iwe ni familia yenye furaha.
من الأمور المهمة التي ينبغي أن يتفطن لها المتزوجون والمقبلون على الزواج أن العلاقة دائما في أول الزواج بين الرجل والمرأة يكون فيها من التقارب والتآلف الشيء الكبير، والعواطف الشيء المدهش، لكن بعد فترة من الزمان يحصل شيء من الفتور، وهذا شيء طبيعي لا يستنكره الإنسان. ولهذا لا نكون مبالغين في علاقاتنا، لأن الإنسان بطبيعته حينما يحصل على شيء يفقده تجده حريصا كل الحرص على الميل إليه والاستمتاع به، ثم بعد ذلك بعد فترة تجد الإنسان يحصل عنده شيء من الفتور. لكن على المسلم أن يحرص أن يؤدي الحقوق التي أوجبها الله عليه، فإن للرجل حقوقا على المرأة يجب أن تؤديها، وللمرأة حقوق على الرجل يجب أن تؤديها إليه.
Anasema Sheikh vile vile kwamba katika mazingira ya kitabia za maumbile tulivyo binadamu sisi, kwamba kawaida ya mapenzi yoyote yanaweza kuwa mapenzi yale yana daraja kubwa zaidi, yani mapenzi makubwa sana, mahusiano mazuri kabisa, lakini pengine baada ya muda hivi kupita kidogo, akajihisi mtu kwamba kuna hali ya futur. Futur maanake ni ile kupungua, kama kudhoofika.
نعم.
Wanasema kwamba chaji inapungua kidogo ile.
نعم. نعم.
Sasa ikipungua chaji kidogo katika yale mahusiano, mapenzi yaliyokuwa mwanzo, basi hiyo mtu asifanye kuyazidisha tena kupungua zaidi, asiendekeze kuyachukulia kwamba mapenzi haya tena yanaondoka zake. Hapana, kwa sababu tabia ya mtu ilivyo ni kwamba inawezekana kutokezewa na hali ya kupungukiwa sehemu katika ule kile kiwango cha mapenzi kilichokuwa mwanzoni, lakini asiachilizie kwamba ndio akachukulia kuwa imekuwa hivyo. Lakini juu ya hayo yote anasema kwamba katika hali hii ni kawaida. Kwa hivyo kitu muhimu katika hali ya kupendana wanandoa, wanatakiwa wasivuke mipaka sana katika masuala ya kupenda, kiasi ambacho maanake ikafikia hatua ikaharibu yanayofuatia baada ya pale, maana kila kitu kiende katika hali ya wastani wake. Kwa hivyo anasema hayo yote yanaweza kutokezea, lakini kwamba yasipelekee pia kupoteza na kutojali haki za upande wa pili. Mume ana haki juu ya mkewe, kwamba mke lazima atekeleze haki za mume na mume lazima atekeleze haki za mke. Kwa hivyo mapenzi yakipungua baina yao yasipelekee kudhulumiana katika kutekeleza yale mambo ya haki na wajibu.
أيضا من الأمور المهمة جدا التي ينبغي أن تتفطن لها أيها الزوج وأيتها الزوجة، أن العلاقة بين الزوجين مع طول الزمان تزداد قوة ومتانة وتقاربا، وليس القوة تكون في أول الزواج، وإنما مع طول السنين تزداد قوة، وذلك كالمطر حينما يأتي نقطة نقطة ثم يكون السيل الكبير الذي لا يقف شيء أمامه.
Anasema vile vile kwamba enyi wanandoa, tayari mmeshaoana, tayari mume umeoa, mke umeolewa. Sasa kumbukeni jambo muhimu sana ya kwamba haya mapenzi yaliyoko baina yenu yanatakiwa kila baada ya muda yazidi. Hata mmeoana zamani, lakini kwamba kila muda ukizidi kuendelea katika maisha yenu ya ndoa, basi itakiwa mapenzi yale yazidi. Anasema mfano wa hayo ni kama vile mfano wa maji ya mvua.
طيب.
Mvua inapoanza kunyesha huanza matone yale, tone moja moja, lakini baada ya muda hivi matone yakikusanyikana pamoja yale yanafanya sasa ile kama ni wadi au kama ni maji ya kupita kama bonde lile, yakatiririka maji sasa kwa wingi zaidi, mpaka yakawa tena habakishi taka yoyote njiani isipokuwa yanaondosha taka zile. Kwa hivyo pia mapenzi katika wanandoa vile vile basi yazidishwe, yazidi kuwa ni na ile matana maki yatanuke zaidi ya kuwa katika hali ya wasaa mkubwa zaidi, yasipungue.
أيضا من الأمور المهمة التي لا بد أن تدرك أن العلاقة بين الرجل والمرأة كما أن لها حق وله حق، ولكن هذه الحقوق لا بد أن يكون فيها شيء من التسامح، ولا يكون فيها شيء من الشح، فإن الرجل إذا كان سيطلب حقه كاملا لا يتنازل، والمرأة كذلك، تدخل هنا المشاحنة ويدخل هنا التناقض. لكن لا بد المرأة أن تغض الطرف، وعلى الرجل أيضا أن يغض الطرف. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يفرك مؤمن مؤمنة، يعني لا يبغض مؤمن مؤمنة إن رضي منها خلق، إن سخط منها خلقا رضي منها آخر.
Akhar.
يعني أن الإنسان ينظر إلى الجوانب الحسنة في صاحبه، لأنه لا بد أن يكون في الرجل والمرأة نقص.
Anasema vile vile katika suala hili la masuala ya haki za wanandoa kwamba kila mmoja katika wanandoa, mume mke, vile vile ana haki zake za kufanyiwa na upande wa pili, lakini pia naye ana wajibu wake pia kumfanyia mwenzake upande wa pili.
طيب.
Lakini juu ya hayo kwamba lazima kuwe kuna kiwango maalum ambacho asilazimishe kwamba mtu kupata kitu kwa ukamilifu wake ambao unatakiwa moja kwa moja, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinakuwa ukamilifu wake hauwezi kupatikana moja kwa moja. Lakini kila mmoja anatakiwa kuwa na sifa ya tasamuh, kwamba kuchukuliana katika baadhi ya mambo, kwamba kutochukuliana katika hali ya ugumu zaidi. Anasema kwamba kama ingelikuwa kila mmoja anataka apate haki yake kamili kama ilivyo, basi inawezekana kupelekea mpasuko katika muamala baina ya ndoa. Lakini chukulia baadhi ya wakati, yafumbie macho baadhi ya mambo, chukulia kwamba jambo katika hali ya wepesi fulani, ili kuepusha kuweza kuleta mivutano. Kwa hivyo hayo yote ni muhimu sana kuzingatiwa katika wanandoa. Unaweza katika hadithi pia imekuja kwamba ikiwa mtu ataona pengine kitu kwa mkewe, basi atazame, kwa sababu inawezekana akaona tabia kitu kidogo kwa mkewe kimekosewa, lakini kwamba inawezekana asifanye uadilifu katika mengine, lakini juu ya hayo yote kwamba atekeleze yale yaliyokuwa ni ya wajibu, lakini pia kwamba aangalie kuwa huyu mke japo kuwa kwamba ni tabia moja ambayo haikumridhisha, lakini huenda akamchukia kwa hii moja ambayo haikumridhisha, lakini ziko nyingine njema ambazo zinamridhisha. Kwa hivyo akiridhia kwa tabia moja ataridhia na nyingine, akikachukia moja iko itakamridhisha. Kwa hivyo wachukuliane katika hali ya mambo kama hayo bila kuchukuliana katika ukamilifu ambao hatufiki binadamu.
وأيضا من الأمور المهمة جدا التي يجب أن يتفطن لها الزوج والزوجة، أنت أيها الزوج حينما كنت أنت وزوجتك لوحدكما، فليس الحال مثل حالكم الآن حينما أصبح عندكم طفل أو اثنين أو ثلاثة أو أربعة أو أسرة كبيرة. لا شك أن المرأة لا تستطيع أن تعتني بالرجل العناية الكاملة، فإنها تقسم نفسها على البيت كله، فلا بد أن تقدر هذه الظروف. وكذلك أنت أيتها المرأة، الرجل حينما كان معك لوحدك ليس حاله الآن حينما يشيل هم الأبناء وطلب المعوشة، وقد يأتي الرجل وقد تنكد من العمل وقد حصل له إشكال، فلا بد أن تراعي النفسية والظروف المالية والأحوال التي يمر بها، لأنه أنت السكن له حينما يأتي من مشاق الحياة لا بد أن يجد عندك الراحة. أما إذا كان سيأتي من مشقة إلى مشقة فهنا تحصل مشاكل.
Anasema vile vile nasaha kubwa kwa upande hata wa waume na upande wa wake vile vile, kwamba kila mmoja anatakiwa kumchukulia mwenzake na afahamu ya kwamba yale mapenzi yaliyokuwepo tokea siku ya mwanzo inaweza katokezea namna fulani ya utofauti baada ya kupita muda kadhaa. Walipokuwa wanandoa hawa wako wawili peke yao, mume na mke peke yao wawili tu, mapenzi pengine yalikuwa ni mambo mengi sana kufanyika katika mapenzi yao, faragha ilikuwa ni kubwa zaidi pengine katika kutekeleza baadhi ya mambo ya ndoa. Lakini hali hiyo pia azingatie kwamba mume ni tofauti na baada ya kuwa tayari mke ishakuwa na mtoto mmoja, wawili, watatu, wanne, au familia kubwa ishakuwa. Huenda mke huyu aliyekuwa anapata faragha kubwa ya kumshughulikia mume kwa muda wake wote kamili, baada ya kuwa na mtoto tayari, sasa inabidi sasa yule mwanamke, maana yule mke ajigawe yeye mwenyewe katika nyumba yote kuizunguka, wakati wa mume, wakati wa watoto, wakati wa hivi. Kwa lazima mume achukulie kwamba hapa mke ana majukumu mengi. Kwa hivyo asimlaumu kwamba kwa nini hamshughulikii sana wakati yeye ni mume, kwa sababu mke ameshakuwa tena majukumu zaidi ya moja. Agawe wakati wake, nafsi yake katika masuala yote. Lakini pia mume vile vile huenda naye pia baada ya kuwa ameoa, pana mambo mengi yanamkabili vile vile, mambo ya kazi zake mwenyewe za kawaida, pana mashakili katika mambo ya kijamii, pengine majukumu ya nje ya pale, nje ya familia, ndani ya familia. Kwa hivyo mke naye pia anatakiwa kumchukulia mume kwamba mume huyu ametoka kazini, huenda amepatwa na jambo katika nafsi yake, imemshughulisha, linamuumiza pengine roho yake. Kwa hivyo akirudi nyumbani, basi mke naye amchukulie mume, huenda ana dhiki fulani imemfika katika mambo yake ya kazi au ya maisha, majukumu ya kimaisha. Kwa hivyo mke amchukulie kwamba huyu mume naye pia na majukumu mengi anayo. Kwa hivyo isije kuwa sasa tena mke kwamba mume karudi kutoka kazini ana mashaka yamemfika kule, naye pia akamtia mashaka mengine, ikawa mashaka juu ya mashaka mengine. Kwa maana hiyo mke awe ni kitulizo cha mume, yeye ni sakani wa mume. Kwa hivyo ampokee kwa utulivu na muondoshee yale ambayo yamemfika kule, ili ampunguzie huzuni na uzito yale ambayo yamefika. Kwa maana hiyo kwamba watu wachukuliane kwa mujibu wa zile hali zilivyo, kwa kuwa pana mabadiliko katika ongezeko la majukumu kwa kila upande. Naam.
الكلمة الطيبة مفتاح القلوب. حينما يأتي الرجل من الخارج، حينما يأتي الزوج من الخارج وقد كابد التعب والعناء والمشقة، ويجد الزوجة قد تهيأت واستقبلته أحسن استقبال، ثم دعت له بكلمات طيبة فقالت: جزاك الله خيرا، لقد بذلت من أجلنا، لقد اجتهدت وتعبت، نحن نشكرك، نحن لسنا بشيء بغير وجودك، أدامك الله لنا، فإنه سيذهب عنه كل تعب. ولكن حينما يأتي ويجد المرأة تقول: أنت لم تحضر كذا، أنت لم تفعل كذا، أنت وعدتنا ولم تعطنا، وهكذا من الأمور التي تزيده تعبا، بلا شك ولا ريب أن هذا مما يحدث أو يبعد السكينة عن البيوت.
Anasema vile vile Sheikh upande wa pili kwamba katika maisha mume amerudi kutoka kazini kwake, ana mambo mengi yamemfika kule katika kazi, yamemsibu, kwamba anahitaji huyu kupata utulivu.
طيب.
Kwa hivyo mke anapokuwa katika hali ya kumpokea mumewe, basi akadirie zile dhurufu, zile hali zake, azichunge zile hali zake, achunge zile hisia zake, shuur, mashair, nafsia, achunge hali zake za kinafsi.
نعم
Kwa mfano, amerudi mume kutoka kazini, mambo yameshamzonga katika nafsi yake, ana tabu na mashaka mengi yamefika, lakini kwamba akampokea kwa kalima nzuri, maneno matamu yenye ladha mazuri.
نعم. يا سلام يا سلام يا سلام.
Amepigia mfano hapo maneno mbalimbali, maneno mbalimbali alhabib.
نعم نعم نعم.
Mfano mume mke kajiandaa vizuri, tahiyat, mke ameshajiandaa vizuri katika istiqbal, mapokezi, reception,
يا سلام يا سلام. نعم
reception pale yale, umepokelewa vizuri pale, maneno mazuri, karibu mume wangu, umetoka na mbali huko na kazi ngumu, unahangaika kwa ajili yetu, umepata tabu, unasumbuka kwa ajili yao, kama si wewe kuwepo basi sisi si chochote si lolote.
نعم نعم نعم.
Akampa maneno matamu, manake kama si wewe sisi hapa hatuna chochote. Akampa maneno mazuri kabisa, yale maneno yanamuondoshea ile dhiki yote ilikuwa anaipata kabla.
Yes. نعم.
Lakini kinyume chake sasa, mfano anatoka kazini na mashaka mengi yamefika kule, afika nyumbani pale tena, ndio tumeletea kitu gani hapa? Kwanza hujaleta kitu fulani, hiki fulani hakuna, hujatuahidi hivi, hujatupa mpaka leo, na kadha na kadha. Ikawa tena lawama nyingi kupita yale ambayo ni ya kufanya wema.
Tayari inapelekea hiyo kuweza kudamir, inavunja na kuporomoa na kuondosha kabisa ule utulivu ambao unatakiwa uwepo katika nyumba iliyokuwa na utulivu.
كذلك بالنسبة للزوج، حينما يأتي والمرأة قد هيأت له الأمور وهي قد تعبت في تربية الأبناء والعناية بهم في غيابه، فإن الذي ينبغي منه أن يقابلها بالكلمة الطيبة، يقول لها: أشكرك جدا، أنت لولا أنت لكنا لا نستطيع أن نقوم بهذا البيت، أحمد الله الذي جعلك زوجة لي، بإذن الله سأسعى لإسعادك وأعطيك حتى أرضيك.
Naam.
هذه الكلمة هي تعتبر كالبلسم وكالدواء الذي يضمد القلوب ويجمع بينها. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: والكلمة الطيبة صدقة.
Tayib. Sheikh pia amesema kwamba kanuni muhimu sana kuizingatia hii, ndugu yangu msikilizaji, kwamba maneno mazuri ni ufunguo wa nyoyo. Maneno mazuri ni ufunguo wa nyoyo.
Ya salam.
Na vile vile maneno mazuri ni sadaka, katika hadithi imekuja vile.
Naam.
Hasa vile vile kinyume chake, mume amerudi nyumbani, kamkuta mkewe naye kishajiandaa, kampokea, basi naye pia mume atamke maneno mazuri na afanye mazuri ya kuweza kumpa mke pia naye faraja, ajihisi naye pia amethaminika naye vile vile.
طيب. طيب. يا سلام.
Na katika hayo mfano, kampokea mume, kampokea make, mume kapokea na mkewe, akamwambia make, mke wangu, nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kwamba wewe kuwa ni mke wangu.
نعم. نعم.
Kama bila wewe mke wangu, wewe hii nyumba hii tusingeweza kuiongoza kwa chochote katika nyumba, katika kuratibu mambo yake, kwamba wewe ndio msingi wa kila kitu, bila wewe tungekuwa na hili, tusingeweza kufanya chochote katika nyumba hii.
نعم. يا سلام. يا سلام.
Akampa manake maneno ya kumpa faraja.
نعم.
Amechoka naye pia kulea watoto wake nyumbani, majukumu make mazito katika nyumba, kwa hivyo lazima ampe maneno ya kumpa faraja, ajihisi naye pia akapunguziwa yale mazito ambayo akafanya katika muda wote aliokuwa nao katika kuongoza na kuratibu mambo ya nyumba yake.
نعم. نعم.
Kwa hivyo haya mambo ambayo wanashirikiana wote, kila mmoja afanye mema kwa wenzake. Na pia alisema neno moja zuri sana kwamba pia mume amwambie mkewe kwamba mimi nakuahidi nitatekeleza yote mazuri kwako, nitakutengenezea kila aina ya furaha kwako, nitakupa kila aina ya furaha hata urudhike, mpaka nikuridhishe upate kuridhia.
نعم. يا سلام. يا سلام. يا سلام. يا سلام. يا سلام.
Kwa hivyo haya yote ni muhimu sana kuzingatia haya katika kutengeneza ulfa, mapenzi baina ya wanandoa.
يا سلام. يا سلام.
Naam.
نعم.
Naam.
جميل.
طيب.
Aiyo.
أعظم سبب يهدم البيوت هي المقارنات. تذهب لأختها، تذهب لصاحبتها، فترى ما الذي قد وجد في بيتها: غرفة جديدة، مطبخ جديد، ملابس جديدة، ثم بعد ذلك هي تزدري نعمة الله عليها، وهذا ظلم للزوج، فإن الزوج قد لا يكون عنده القدرة لإعطائها المال، لكن زوجها رجل طيب يحبها يقدرها، فعليها أن تشكر هذه النعمة ولا تزدري نعمة الله عز وجل.
Subhanallah. La hawla. Subhanallah. Subhanallah.
والسعادة الحقيقية هي التي تكون في القلوب.
Allahu akbar. Anasema shekhe kwamba vile vile katika maisha kuna jambo moja ni jambo hatari sana katika maisha ya ndoa, ambalo hilo linaweza kuvunja nyumba haraka sana.
نعم. سبحان الله.
Jambo la almuqaranat, kulinganisha baina ya huyu na yule.
طيب.
Mfano, mke anakwenda katika nyumba ya jirani yake, pengine mwanamke au mwanamke mwenzake, shoga yake, rafiki yake wa kike, anaanza kuangalia kule, kule kuna kule chumba kipya kimetiwa rangi, kile chumba changu mimi hakina rangi, zile nguo mpya, mimi nguo mpya sina, kule kuna hiki, mimi sina hiki.
نعم.
Swala la kulinganisha baina alichonacho fulani, mimi sina, hiyo ndo hatari.
Ye kanolewa, mimi sijanolewa.
Sijanunuliwa, kapewa sikupewa, kaambiwa sikuwa, na mfano wa hayo, kulinganisha mambo yangu mimi na ya fulani, kwamba lazima iende sawa sawa.
طيب طيب. طيب. نعم. نعم. Naona raha hiyo. طيب.
Na anasema mbaya zaidi katika hayo kwamba kulinganisha huku kunapelekea mpaka kufikia hatua akaidharau neema ya Mwenyezi Mungu juu yake.
نعم.
Anasema mapenzi ya kweli na furaha ya kweli ni katika nyoyo, si katika vitu.
طيب.
Vitu ni vya kupita hivi. Saada ni katika qulub, si katika maana mengine. Kwa maana hiyo ni lazima athamini yale ambayo amepewa na mumewe. Huenda mume kweli pengine hana kudra, hana uwezo ya kumpa mali, hana uwezo kumpa mali, lakini mtu tayyib, mtu mzuri mume yule. Kwa hivyo achungwe na kuthamini ule wema yule mume, japokuwa mali hana. Kwa hivyo haya yote ya kulinganisha haya yanapelekea kuvunja nyumba kwa haraka sana na kudharau neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambaye inatakiwa kushukuriwa kwa neema zake.
Na maswali mengi leo inshallah. طيب.
نكمل؟
يقول عنده أسئلة كثيرة اليوم. هو
يعني ما نكمل ولا نقف ولا؟
Tayib, vipi akamilisha kidogo?
الموضوع يعني أنا أرى أنه في نقاط مهمة
الموضوع، نعم، ده موضوع. نعم.
Aiwa, sahih.
لا بد أن نذكرها، والنقاط هذه ستبقى مسجلة عندكم إن فضلتموها أو عدتم الحلقة، ونأتي الأسئلة لا إشكال.
Tayib. Inshallah biidhnillahi taala. Tayib.
فأنا أرى أن طيب، أيضا من أعظم الأسباب التي تهدم البيوت سماع الكلام.
Inshallah, tamam. Naam.
تأتي إليها امرأة فتقول لها أنا زوجي يفعل ويعطيني، وزوجي يفعل ويعطيني، وتأتي أخرى وتقول زوجي يفعل ويعطيني. أنا أوصي أخواتي النساء ألا تسمع للنساء الأخريات، فإن أكثر الكلام كذب كذب.
Allahu akbar.
والأمر الثاني أيضا من الذي يأتي بالمشاكل أن المرأة تكون ثرثارة، تكون سعيدة مع زوجها وبخير وبنعمة، ثم تذهب وتتكلم عند النساء، وهذا مما يحدث الغيرة عند النساء، وقد يحدث لها الحسد في بيتها فتدخل في المشاكل. إذا كانت في نعمة تحمد الله ولا تستمع للناس أبدا، عليها أن تؤدي حق الزوج والأبناء، والحمد لله.
Subhanallah. Barakallahu fikum Sheikh. Vile vile Sheikh amesema jambo muhimu sana, tena muhimu kweli kweli.
طيب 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 طيب.
Katika moja ya mambo mengine vile pia ambayo yanapelekea kuvunja nyumba, suala la mke kuwa na tabia kusikiliza sana. Kwa maana hiyo, yani mfano mke, kila mwanamke anayekuja pale anaanza kumhadithia pale, mimi mume wangu bwana ananipa hiki, mume wangu mimi ananiambia hivi, mume wangu ananifanyia hili, mume wangu anafanya kadha. Kusikiliza yale mambo ya watu sasa ambayo analetewa inapelekea pia kuharibu nyumba. Kwa hivyo yeye sio mwenye kusikiliza maneno ya watu. Na amesema pia pointi nyingine muhimu sana kwamba mara nyingi kwamba habari za kusimuliwa hizi, mume wangu mie hivi, tukiwa hivi tunafanya kadhaa, ananifanyia hili, mengi katika hayo huwa ni maneno na mazungumzo ya uongo, si ya kweli.
نعم
Lakini jingine linalopelekea kuvunja nyumba vile vile, tahadharini sana, tutahadhari sana, ni swala la mwanamke kuwa tharthara. Mwanamke yeye ndio msemaji sana.
نعم.
Habari ile ya nini inaitwa mawio, nini inaitwa ile?
Mawio sijui nini, wanaongoza namba moja.
Mawio.
طيب الحبيب.
Tayib. Falmara takun kana ilamia, kila shay tanshur yani. Sasa hii ni kosa kubwa sana kwamba
طيب.
سيم إذاعة دار السلام.
hayo
نعم.
mwanamke anakuwa kama radio naye anatoa habari kila wakati.
نعم نعم نعم.
Sasa hili ni kosa kubwa sana. Anasema kwamba mwanamke anapokuwa anatoka naye kwenda kuwaambia sasa wale watu wengine, mimi nyumbani niko hivi, mume wangu ananifanyia hivi, leo nimepewa hiki, kesho hivi, anahadithia kila ambalo limo ndani ya nyumba yake katika familia yake.
Neema zote zile anazitaja taja huko.
Anataja kwa watu mazuri yale yote, maisha yanavyoishi namna gani, mapenzi baina yao kuna namna gani.
Naam naam
Hiyo ni hatari kubwa sana. Hiyo kwanza inapelekea kujenga sifa ya kuwa na wivu. Wale wanawake wengine kuwa wanaonea wivu ya choyo, kwamba huyu anapata sana, huyu ana mazuri sana huyu. Mbaya zaidi pia inaweza kuzalisha mambo ya hasadi, kuhasidiwa yeye sasa kwa neema ambayo kaitangaza kwa watu.
نعم. طيب
Kwa na hiyo mwanamke anatakiwa kuwa afiche ile neema aliyokuwa nayo. Ikiwa katika hali ya furaha na maisha mazuri, basi aseme alhamdulillah, faltahmadillah, aseme alhamdulillah na atulie nyumbani kwake. Ikiwa na mtihani wote, basi ashukuru Mwenyezi Mungu na asubiri. Kwa hivyo asitoke kwanza kutangaza neema zake yeye kuambia watu wa nje, ataharibu nyumba yake. Naam.
طيب.
Tayib.
هناك أيضا وصية من شقين مهمين.
Naam.
الوصية الأولى على الزوج والزوجة دائما أن يحرص أن يحل مشاكلهما بينهما، لا يدخل طرف أحد أبدا أبدا، يقدر المستطاع.
Tayib. Tayib.
هذا هو البيت الناجح. لا يوجد بيت ليس فيه مشاكل، لكن الناجحين هم الذين يحلون هذه المشكلة.
Tayib.
النقطة الثانية، ليعلم الجميع أن المشاكل قد تبدأ كبيرة وصعبة، لكنها بإذن الله مع الزمان تحل. قد لا تحل اليوم، قد تحل بعد أسبوع، بعد شهر، ستحل بإذن الله، لكن لا تستعجل، وعليك أن تلجأ إلى الله بالدعاء.
Tayib. Shekhe pia ametaja jambo moja muhimu sana ambalo pia ni wasia.
نعم.
Huu ni wasia ambao una ncha mbili, una pande mbili.
طيب
Wasia wa mwanzo anasema kwamba enyi wanandoa, mke na mume, jitahidini sana katika kila hali iwezekanavyo, matatizo yote yanayohusu maisha yenu ya ndoa nyinyi wawili, basi muyafanyie utatuzi, ufumbuzi wake nyinyi wenyewe wawili, mumalize nyinyi wenyewe wawili bila kuingia taraf ya tatu, mtu wa tatu au upande wa tatu.
طيب. طيب طيب. نعم.
Na vile vile anasema kwamba jambo jingine, swala la kuwa kwamba pana mashakili baina ya wanandoa, wafahamu ya kwamba Inawezekana kwamba ule mushkila, tatizo likaanza kuwa ni kubwa sana katika ule mwanzo wake, lakini baada ya muda na kupita muda, unaendelea kupatikana muda, huenda tatizo lile likaanza inapungua kidogo kidogo. Kwa hivyo wafanye mambo hayo kwa kusuluhisha baina yao wenyewe, lakini jambo la mwisho kabisa pia nao wategemee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuomba dua. Wamuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie matokeo mazuri katika tatizo walikuwa nalo, sababu dua ndio kila kitu pia katika masala haya. Naam.
البيت السعيد والحياة الجميلة ليست في سعة البيت، وليست في الأثاث، وليست في كثرة المال، وإنما السعادة الحقيقية هو أن ينزل في هذا البيت السكينة التي ذكرها الله عز وجل، وهذه السكينة لا تنزل إلا بالطرق التي جاءت بها الشريعة، فإن السكينة التي تنزل من الله جل وعلا على البيوت لها أسباب، إذا أخذت بها نزلت السكينة.
Anasema vile vile kwamba utulivu katika nyumba, katika familia, maisha ya ndoa, utulivu huo si masuala kwamba mtu ana fanicha nyingi, ana vitu vingi, vifaa vingi, vyombo vingi.
نعم. نعم.
Hayo yote hayo si utulivu, au nyumba kubwa, haya yote si utulivu.
نعم.
Utulivu ni katika ile hali ya kuwemo katika nafsi, ule utulivu.
ورضيت رضا ورضيت.
Naam, naam, nafsi ya nafsi imeridhika, nafsi imekinai, nafsi inapenda ikathamini.
طيب. نعم.
Hayo ndio katika utulivu uliokuwemo. Kwa maana hiyo, utulivu huo sasa wote huo unapatikana katika suala la kuwa kwamba hawa wanandoa wanafuata utaratibu na mfumo aliotokea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Uislamu, tupate utulivu kupitia misingi ya mafundisho ya dini ya Kiislamu.
طيب.
Hayo ndio mafundisho yanapatikana humu ndani yake, na ndio utulivu unapatikana ndani yake. Kwa hivyo hayo yote yameelekezwa na Uislamu katika suala la kufuata taratibu na sheria za Kiislamu zilivyo, ndio tajenga msingi wa kuwepo sasa utulivu katika maisha, na si kuwa na vitu vingi ndio utulivu pia. Wallahu ta'ala alam. Naam.
نعم. وهذه السكينة
Naam.
قد ذكرها الله في القرآن.
Naam.
قال الله جل وعلا قرآن.
Tayib.
قال الله عز وجل:
Naam.
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا وعلوا.
Imanan.
السكينة نزلت على الرسول صلى الله عليه وسلم والصحابة في حال الجهاد، أعظم موقف حال الجهاد، حينما يكون الإنسان مجابها للعدو وهو الآن لا يدري هل يحيا أو يموت، يحتاج إلى هذه السكينة.
Sallallahu alaihi wasallam. Sahih. Sahih.
فكذلك الإنسان يحتاج إلى السكينة في الأزمات. وقد قال أسيد بن حضير للنبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يقرأ ليلة سورة الكهف فنزلت قناديل من السماء، يقول: فجاش الفرس، يعني تحرك الحصان، فخشيت على ولدي وقطعت القراءة، قال فارتفعت.
Sallallahu alaihi wasallam.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: تلك السكينة نزلت لقراءتك القرآن.
Tayib. Na vile vile anasema kwamba huu utulivu ambao unatajwa katika masala haya tunazungumzia wote huu kupitia Qur'ani tukufu. Qur'ani tukufu ndiyo yenye utulivu au yenye kusababisha utulivu upatikane kwa kuifuata, kuifahamu ile Qur'ani yenyewe ilivyo. Na anasema pia kwamba hii sakina ameitaja ndani ya Allah, ndani ya Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala utulivu huo, hata katika kuelezea katika ile hali ya kuwa na jambo gumu mno, kukabiliana na hali ambayo si ya kawaida katika vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jihad, pale ambapo maki mtu hatarajii kwamba je atakuwa mzima au atakufa katika vita vile, manake hajui, maki kisha kuwa ameelekeana na adui tayari, adui mbele, yeye yuko mukabala na adui, kwa hivyo hajui uhai wake utakuwepo au utakuwa ni mauti. Lakini hali kama ile pia inahitaji kuwa na utulivu. Allah mtukufu anasema kwamba akateremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala utulivu juu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini juu ya hayo vile vile, siku moja moja katika maswahaba alikuwa anasoma Qur'an, anasoma Suratul Kahfi, Suratul Kahfi. Baada ya hapo akahisi yule sahaba ya kwamba kana kwamba kuna taa zinashuka, kuna kandili zinashuka kutoka juu zinamshukia pembeni yake pale.
طيب.
Na ngamia alikuwa naye katika safari yake pia, naye ngamia akakaa chini, ngamia akakaa chini. Sasa juu ya hayo yote ikabidi akauliza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kumetokezea hali moja mbili tatu, nikisoma Qur'ani, nikisoma nimefika sura fulani, ikatokezea hali hii. Ya Rasulullah akamwambia kwamba Hayo uliyoona katika hiyo nuru kukushukia na ule kama vile kandili zinashuka zinakuzunguka na hivi, na ngamia yako akakaa kitako na tulia kwa utulivu wa hali ya juu sana, kwamba hiyo ndiyo sakina yenyewe, huo ndio utulivu wenyewe. Kwa hiyo utulivu wa Qur'ani upo na utulivu umeelezewa katika Qur'ani, ambao pia katika ndoa unatakiwa uwepo katika misingi kama hii. Naam.
ولذلك أختم بهذه الوصايا التي إن عملت بها أيها المسلم من ذكر أو أنثى ستجد السعادة في بيتك.
Naam.
أولا الصلاة، حافظ على الصلاة وحث زوجك وأولادك بالحفاظ عليها، فإنها أول عنوان الفلاح.
Tayib. Tayib. Anasema Shekhe sasa anahitimisha kwa kutoa nasaha zifuatazo. Zichukue vizuri, zikamate, zifanyie kazi, wafundishe wanao pia wazifanyie kazi. Na nasaha ya mwanzo ni kwamba shikamana na jambo la sala.
Tayib.
Hakika sala ndiyo mafanikio ya kila kitu. Na kushika sala basi huyo amefanikiwa katika mambo yake yote na kuokoka.
والوصية الثانية وأنا أسميها بالسحر الحلال، وهذه قد جربت مرة واثنتين وثلاث كثير وقد نفعت ولا شك فيها أبدا، وهو قراءة سورة البقرة في البيت.
Tayib.
أكرر، قراءة سورة البقرة في البيت، ليس تشغيلها بالتسجيل، وإنما تقرأها المرأة أو يقرأها الرجل، فإن قراءة هذه السورة لها أثر وبركة في حل المشاكل وإصلاح النفسيات وإبعاد الحسد وفك الأسحار، الشيء المدهش جدا. وكم جاءني أحد يشكي من امرأة أو رجل وأوصيته بذلك، فانقلبت حياتهم رأسا على عقب، وأصبحوا ولله الحمد في حياة جميلة مثالية.
Wasia wa pili anasema shekhe, shikamana sana na kusoma Qur'ani, lakini hasa Suratul Baqara. Suratul Baqara isomwe nyumbani hasa. Tena kusoma kwenyewe si kwa maana watu waweke pengine radio isome au warekodi kitu kisome, waweke MP3 isome, hapana. Kwamba mume anasoma Suratul Baqara na mke anasoma sura, wasome wote wawili, wasome wao wenyewe, si kuweka rekodi ya kitu kisome, yeye mwenyewe asome.
Kwa kuweka wakati wa kusoma pamoja.
Naam, wasome wenyewe kwa midomo yao wenyewe.
Tayib.
Na anasema hilo ni jambo muhimu sana, na anasema kwamba jambo hilo wamefanya majaribio, maana kama limefanyika kwa majaribio watu wengi sana waliofanya hivi, na nataka ushauri pia kwa sheikh, akawaelekeza ushauri huu, wakafanya, wamefanikishwa vizuri, mambo yao yanakwenda vizuri sana na maisha yao yamebadilika kabisa kutoka hali kwenda hali nyingine.
Tayib.
Na anasema pia sura hiyo ikisomwa ndani ya nyumba, utulivu na kuwepo, hali ya mambo ya mabaya yanaondoka, chuki zinaondoka, hasadi zinaondoka, na kila aina ya uovu, hata uchawi, ashar, uchawi unaondoka. Kwa hivyo hiyo waisome wao wenyewe moja kwa moja.
Kwa hiyo Al-Baqara ni hirizi.
Naam. Aiwa.
Tayib.
Na anasema kwamba hiyo yeye anaita kwamba huu ndio uchawi wa halali.
Tayib.
Kwa lugha nyingine uchawi wa halali, sihrul halal.
Tayib.
Naam.
Tayib.
Inshallah.
بهذا نختم هذه الوصايا، والموضوع متشعب، ولكن ما ذكر من أخذ به سيجد الخير إن شاء الله.
Naam.
وحقيقة سعيد جدا مرة أخرى بتيسير هذه الفرصة لي، وأشكر الإخوة في إذاعة السلام، وأسأل الله عز وجل أن يجدد هذه اللقاءات النافعة وأن ينفع بها القائل والمستمع والقائم على مثل هذا المشروع.
Barakallahu fikum. Biidhnillah tabaraka taala.
صلى الله وسلم على نبينا.
Wa nahnu nashkuruka sheikhna ala hadhihi alwasaya at-tayyiba wa na'adhu 'alayha bin nawajidh biidhnillah taala.
Naam.
Anasema shekhe kwamba amehitimisha kwa nasaha hizo mbili, anasema tuzikamate vizuri, tuzifanyie kazi. Na yeye pia ana furaha kubwa sana kuweza kuwepo katika kipindi hiki pamoja na sisi, na anatoa shukurani kubwa za dhati kabisa kwa wasimamizi wa redio hii, kuanzia kwako Alhabibi Sheikh Ali na pia wasimamizi wa kituo kwa ujumla wao.
Naam. Naam.
Na Mwenyezi Mungu atufanyie kila yenye kheri na kupeni taufiki katika kila yenye kheri ndani yake.
Shukran, barakallah. Amin. Amin. Amin.
Allahu alam. Naam.
Sasa nadhani ni zamu yangu.
Zamu yako sasa.
Kwanza ni kushukuru Sheikh
طيب. أول شيء يشكرك شيخنا العزيز.
Al-Habib.
عفوا.
أيوة الحبيب.
Al-Habib, nikushukuru sana, na kwa sababu umekuja kuzungumza kitu ambacho
طيب، بارك الله فيكم. طيب.
tunaweza kusema ni moja katika ni nguzo ya Uislamu. Unazungumzia amani, amani, utulivu ndani ya nyumba.
طيب. يقول الأخ، هو يقول بما أنك جئت وتحدثت عن أهم شيء مما يتعلق بالسكينة الزوجية، سكينة البيت المسلم، وهذا الشيء يمكن أن نقول أو نعتبره كأنه ركن من أركان هذا الدين، لأنه أمان، أمان بين الزوجين وفرح بينهما، فهذا شيء ضروري جدا وهام. هكذا قال.
كلام صحيح،
نعم.
Sasa kuna swala ambalo nilipenda kuliuliza na nataka wasikilizaji vile vile niwe kama ninafungua katika kuuliza.
طيب، إذن هناك سؤال سيفتحه هو ليسألك عن هذا الموضوع الذي تحدثنا عنه، يفتحه حتى للمستمعين أيضا حتى ينتبهوا إلى أهمية السؤال في البرنامج.
لا بأس إن شاء الله. لا بأس.
طيب.
Katika dunia tunayokwenda tunayoishi kila siku mambo yanabadilika, na hususan mioyo inabadilika kutokana na yale ambayo tunakuta katika jamii.
نعم.
Mathalan, unatembea njiani unakutana watu wamevaa nguo, ile aibu inakuwa inaondoka na mioyo inakuwa dhaifu.
نعم.
Na ukiangalia hayo, hata utakuta vijana wadogo wanaingia katika kuexperience masuala kama haya, kiasi kwamba anaweza akaingia akashawishika kuingia kutaka kuoa mtu ambaye si sahihi kutokana na nini?
نعم. نعم.
Shahwa.
طيب.
Sasa
طيب.
kitu gani anachoweza kuwaambia kwanza vijana kwamba kile ambacho anachokiona, amezungumzia hapa, lakini kile anachokiona kwamba hakifai ni athari kubwa katika maisha yake, na kitu gani kitamsaidia kuweza kuutuliza nafsi yake ili avukane na mtihani kama huu na ili aingie atafute kilichokuwa sahihi kutokana na mazingira ambayo tunakuona barabarani huko mitihani alhabib.
نعم. طيب.
Shukran.
طيب، بارك الله فيك. الأخ المذيع يستفسر أو يسأل عن الوضع الذي نعيشه في المجتمع المعاصر على شتى بلدان العالم. نحن نعيش في عالم الفتن، العالم المفتوح. قد يرى في المجتمع يعني أمور عجيبة، منها ربما تعري النساء، تعري الفتيات. فربما الشاب من الشباب قد يرى امرأة وهي متبرجة منكشفة غير محتجبة بحجاب شرعي، فربما يفتنه جمالها فينجذب إليها، وربما يسيء الاختيار لأنه انخدع بها لما رآها لأول مرة. فيقول هنا السؤال: ما هي نصيحتكم لهؤلاء الشباب حتى لا ينخدعوا في المفاتن الظاهرة، حتى يحسنوا اختيار الزوجات الصالحات كما ذكرت في البرنامج؟
طيب.
جميل، سؤال جميل. وقد أشرنا في بداية موضوعنا أن الشاب يحرص على المرأة الصالحة، والمرأة المتعرية غالبا أنها علامة على أنها امرأة عندها قصور في دينها، لا يليق أن تكون أما تربي أولادك وتعتني بهم.
نعم. نعم.
فلهذا ينبغي على المسلم أن يحرص على اختيار المرأة الصالحة، هذا أولا.
طيب.
النقطة الثانية، الواجب على الشاب المسلم غض البصر، فإن الإنسان إذا أطلق بصره وقع في الفتن، أما لو غض بصره فإنه ينجو. كذلك المرأة عليها أن تغض البصر، فإن غض البصر هو أمان للإنسان أن يفتن قلبه. ثالثا، نحن في هذا الزمان تكثر فيه الفتن، وبلا شك أن الأجور فيه مضاعفة، وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن القابض على دينه في آخر الزمان كالقابض على الجمر، وأخبر أن له أجر، له من الأجر مقدار أجر 50 من الصحابة.
صلى الله عليه وسلم.
انظر، 50 من الصحابة.
سبحان الله. طيب. Shekhe anasema kwamba jawabu ya swala hili, kwanza kabisa tumetanguliza mwanzo katika maelezo namna gani ya kuchagua mke mwema na vile vile kuchagua mke mume mwema katika mwanzo wa mazungumzo yetu.
طيب طيب طيب.
Kwa hivyo kijana yoyote anatakiwa yeye awe na pupa na hirsi kubwa ya kuchagua kilichokuwa chema, si chokuwa kiovu. Jambo la pili vile vile, na ujibu kwa muhtasari wa jawabu kwamba swala zima kwamba kila mmoja katika vijana na waliokuwa si vijana, maana kila Muislamu analazimika swala la kufumba, kwa maana kuinamisha macho yake, ghadhul basar.
نعم. طيب. نعم.
Hiyo ni amri, kwa hivyo lazima itekeleze.
Na pia kijana wa kike, binti, naye pia lazima afumbe make, asitazame ilikuwa haifai kutazamwa, ainamishe macho yake chini.
طيب طيب.
Kwa hivyo ili asifitinishe. Kwa hivyo ikiwa atafanya itlaqul basar, akifanya kuliachia jicho lake kuwa ni huru kutazama, bila shaka ataingia katika fitna mbalimbali. Lakini kama ikiwa atazingatia amri hii, akainamisha macho yake chini, basi yanju, atasalimika, ataokoka, atanusurika. Kwa hivyo hiyo ni njia pili ya kuweza kusalimika na hayo yasije kumfika. Lakini jambo jingine vile vile, baada ya kuwa ametekeleza hayo mawili, kachagua mke mwema, kafanya hivi. Al-amru thalith, fatani Sheikh, afwan.
الأمر الثالث
Al-amru thalith baada ghad al-basar.
كنا قلنا غض البصر، وأنها فتن هذا الزمان أجر الصحابة عليهم.
Ay naam, ajru sahaba, naam, ajru sahaba bidhabt, baraka fik. Jambo la tatu vile vile kwamba huu ulimwengu tulikuwa nao ni ulimwengu wa fitna, na umeelezewa tokea mwanzo kwamba ulimwengu huu ulimwengu wa fitna, na katika masuala hayo tukapewa tahadhari kwamba itafikia zama itakuwa hali ya mtu ambaye amesimamia katika haki ipasavyo atakuwa ni mtu anapata kama shida fulani hivi, kama yule ambaye amekamata kaa la moto katika mkono wake.
نعم. طيب الحبيب.
Kwa maana hiyo inatakiwa avumilie hivyo hivyo, aungue na kaa lake, lakini anavumilia katika haki iliyokuwa nayo.
طيب.
Kwa hivyo na vijana pia wastahimili, wavumilie, wasiingie katika fitna hizo kwa kufuata hayo. Na ndio maana pia akabainishwa malipo ya mtu ambaye atakuwa katika haki zama za fitna kama hizi tulizokuwa nazo sasa hivi, atapata malipo makubwa mno, thawabu kubwa, ujira mkubwa mno. Ujira wake yeye mmoja ni sawa kama na ujira, kama thawabu za kupata maswahaba 50, si jambo dogo. Kwa na hiyo washike vizuri katika hayo ili kuweza kuingia katika malipo mema na kuepukana na fitna hizo.
نعم.
Wallahu ta'ala alam.
Sasa naomba niulize swala jingine la pili ambalo ni muhimu zaidi kuliko la mwanzo
Naam, naam,
katika maisha ya ndoa, waliokuwa kwenye ndoa, kwa sababu ukitaka kutengeza kitu unatakiwa utengeze kile ambacho kilichokuwa kimeharibika.
naam, naam,
Ukisubiri kijacho kizaliwe ili kije urekebishe, hatweni.
naam. Tayib.
Baadhi ya ndoa zilizokuwa nyingi,
Naam,
maisha wanaoishi hakuna mapenzi.
naam. Tayib.
Sheikh amezungumza ndoa kila siku inatakiwa mapenzi yaje juu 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 juu, eh?
Tayib.
Lakini hakuna mapenzi, kuna mazoea kwamba liache liende, ila hakuna sotaka mapenzi. Kila mmoja anataka faraja, anataka furaha, anataka amani.
Naam, naam, naam,
Kila mmoja anahitaji yote haya. Lakini ulimwengu tuliokuwa nao ni ulimwengu ambao wa fitna nyingi, fitna.
naam, naam.
Swali langu, familia ambayo inayotaka
Naam,
iingie katika amani, kuingia katika faraja ambayo sasa hivi haina faraja hiyo, wapi ianzie?
naam, naam.
Zipo njia zozote ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam au yeye anazifahamu kwamba njia gani wapite, wafanye mazoezi njia gani ili baadaye waweze kuvuka na vizazi vyao insha Allah vije kuzaliwa vizazi ambavyo vitaweza kubadilisha ulimwengu na kwenda katika njia ya haki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shukran alhabib.
طيب، أحسنت، بارك الله فيك. سؤال المذيع كما هو معروف، والمذيعون أسئلتهم طويلة.
Shukran alhabib.
أيوة، فسؤاله أيضا مهم جدا، يتعلق بالأزواج الذين دخلوا في الزواج، متزوجون.
Naam.
نجد بأن أكثر الأسر للمتزوجين يفقدون السعادة التي ذكرناها، ربما أخطأوا من قبل في تحقيق هذه السعادة وتكوين الأسرة التي تعتني بالسكينة، ولكن هم قد أخطأوا إلى الآن ولا زالوا يعيشون، والحب يتناقص بين يوم ويوم آخر، بدل يزيد المستوى الحب ينقص هذا الحب.
Naam.
فما هي التوجيهات التي ترونها مناسبة من حيث المنطلق لتصحيح المسيرة للأزواج أو للأسر التي فقدت هذه السكينة وإذ كذلك فاتها طريق السلام والأمان بينهم؟
طيب.
نعم،
طبعا لا يوجد شيء اسمه أنه قد فات أبدا، غير صحيح.
نعم، نعم،
كل شيء ممكن يستدرك، والعلاقة بين الزوج والزوجة
Tayib. Tayib.
علاقة بنيت على الرحمة والمحبة والمودة، وهذا الأمر يبنى وسهل بناؤه، ولكن بما ذكرنا، وذلك أن الرجل يؤدي حقوق المرأة التي عليه دينا لله، والمرأة تجتهد في إرضاء زوجها دينا لله، لأنه تعلم هو الطريق الذي يوصلها إلى الجنة، بالإضافة إلى الحفاظ على الطاعة والصلاة، فإن إذا صلح ما بيننا وبين الله صلح ما بيننا وبين الناس، وحلت السكينة والخير وتآلفت القلوب.
Naam. Tayib. Tayib. Naam. Tayib. Shekhe amejibu kwa kusema kwamba kwanza hakuna kitu ambacho tunasema kwamba kimempita fulani, maana kwamba kisha kikosa tayari kwa kuwa alikosea mwanzoni.
طيب طيب. Naam.
Anasema kila jambo au mambo yote unaweza kuyadiriki ukayaweka sawa baada ya kuwa ulikosea mwanzo katika jambo fulani.
Tayib.
Kwa hivyo anasema jambo la kufanya katika yote hayo ndio hayo tuliyozungumzia kwa ujumla wake, kwa sababu akirudi mume au mke katika njia ya utiifu, akashikamana na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, akatekeleza yale maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja akatekeleza haki za mwenzake ambazo ni wajibu kwake kumtekelezea mwenzake, na mengineo katika tuliyozungumza katika njia ya kutengeneza pia nyumba ya Muislamu, basi hayo itapelekea kurejesha kile ambacho kilikuwa kimewafutu kwa muda ule, na hayo yote inawezekana, na hizo ndio njia za kufanya ili kuweza kuleta hiyo njia iliyokuwa madhubuti katika kuleta hayo ambayo yamekosekana katika familia ya Muislamu. Ni hayo.
Barakallahu fik.
Naam.
Tupo na shekhe wetu vile vile, tumpe nafasi vile vile insha Allah.
Aiwa, sahihi.
Alhabib, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhabibu Sheikh Isa. Bwana, tuko na Alhabibu Sheikh Isa.
Naam.
Sheikh Isa huyu bwana ni Isa bin Ramadhan.
Ya salam.
Kwa hiyo yuko pahala pake mwezi wa Ramadhani na Isa bin Ramadhan.
Naam.
Alafu mimi Shaaban, si imekuwa namna gani?
Shaaban imekuja na bin Ramadhan.
Isa bin Ramadhan wa ana Shaaban. Aiwa. Ibn Shahr.
Ya salam, ya salam.
Sasa huyu shekhe wetu ni mtu mashallah, ni mtu mzuri, mtaalamu mzuri, mtu mwema katika, hatumsifu lakini ndivyo tunavyofahamu.
Naam. Mashaallah, mashaallah. Naam.
Na yeye mashallah, alhamdulillah, yeye ndiyo yuko hasa na hawa mashekhe wageni wetu hawa ambao si mmoja tu, wako watatu hawa wageni, na yuko nao tokea mwanzo mpaka hivi mpaka mwisho wa hii safari yao katika ziara ndani ya nchi yetu ya Zanzibar hii, na anapeleka kila pahala, sala tarawehe, darasa mbalimbali, ziara, misabaka ya Qur'ani.
Mashaallah. Naam.
Tuko naye vizuri sana Sheikh Isa, alhamdulillah.
Mashaallah. Shukran Sheikh Isa, alhamdulillah.
Kwa naye pia ana nafasi nzuri, hata ukimpa aseme hasa, ilikuwa yeye ndo tafsiri hasa, lakini kaniachia jambo hili mimi, basi inshallah mazali ni amri ya Sheikh, siwezi kuipinga.
Naam. Naam.
Kwa hivyo yeye pia ni Sheikh.
Nadhani nikupe nafasi usalimiane na wanabaraza vile vile, na kama kuna jambo lolote ambalo ungelipenda kulitia hapo kabla ya Sheikh kwenda kumpa nafasi kuzungumza na wanabarza, kama dakika 2-3, kwa sababu muda naona umeenda sana inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh alhabib.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, wal wardi wal asmin. Tayyib.
Shekhe ameongelea mambo mengi, mimi na nukta moja kidogo nataka nimuulize pia, na shekhe amegusia mada muhimu sana leo ambayo nadhani ndo inofanya ndoa zetu zikawa kwenye mashaka makubwa.
Naam, tafadhali. Naam, naam, shekhe wangu.
طبعا.
Naam.
Moja ya nukta alizoziongelea ni zile za mtu kwenda kwa mashoga akakutana na vitu ambavyo kwake hana, alafu ikapelekea sasa kuvunjika kwa ndoa. Maana unaweza kaenda siku ya sikukuu, mfano mwenzake akashaweka mapazia mapya, huyu kaweka hiki, huyu kaweka kile, au wazee nao wanaweza kawa wamechangia, ambia ndugu yako wewe kaolewa juzi tu kaweka hichi kipya kile kipya, unaona wewe mpaka leo mume wako hafanyi kitu, wakati uwezekano wa kupata huenda Allah ndo alivyomkadiria.
We mpaka leo bwana.
Sasa hupelekea ikawa yule mwanamke anajiona kama mnyonge, wazee wanamsakama upande wake na mashoga nao kwa upande wao.
Naam, naam, naam.
Sasa ili kuweza kuwaweka sawa wazee, aweze kukaa kwenye ndoa yake vizuri, afanye nini kwa wazee kama hawa?
طيب.
Afanye nini na kwa jamii pia, ajifanye, yani mwanamke awe katika hali gani ili aweze kuepukana na haya.
السؤال. نعم، طيب.
طيب، هذا سؤال قدمه الشيخ عيسى، المفروض هو يشارك مرة باللغتين، وأنا إن شاء الله ما دام المستمعون قد سمعوا السؤال وفهموه، أترك له المجال ليترجم بنفسه.
ما شاء الله.
لا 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 لا
أخذ القوس بارحة.
لا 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 لا، أنت جعلناك أنك مترجم، فعليك أن تفعل كل شيء إن شاء الله.
الله أكبر. إن شاء الله إن شاء الله. على كل حال الأخ كان يستفسر قبل ذلك طبعا، وذكر بأن هذا الموضوع من أهم المواضيع صراحة، خاصة موضوع أخطر موضوع الذي يهدم البيوت هو مسألة المقارنة بينه وبين الأخريات، إما في أيام العيد، وأيضا هناك يمكن بعض النساء يعملن مقارنات، ماذا عند هذه وماذا عند تلك، فتقع هناك مشكلات وتنقطع طبعا الأواصر الزوجية السليمة. لكن هو سؤال بالذات نبه tena.
Huyu
Jirani.
أيوة
jirani, huyu mwanamke mwenye hali hiyo ambaye tayari yeye hana uwezo, mume wake hana uwezo, na tayari kasha sasa wazee wake wanakuja bwana matumaini,
أيوة آية kumjengea matumaini yule ambaye tayari kishaharibiwa matumaini. Aiwa.
aishi vipi sasa, afanye vipi ili angalau kuweza kujiweka sawa kwa upande wa mzee wake
Tayib.
Tayib.
na mume wake, yani ajiweke vipi,
Tayib.
Au apige X amwambie nenda lete mwingine
أيوة.
lete mwingine au afanye nini yani?
inshallah. Tayib. Naam.
طيب، فربما المرأة الزوجة أحست بوجود قصور الزوج نظرا لوجود المقارنة بين هذه وبين تلك، وربما حتى ولي الأمر أحيانا قد يقارن بين هذه المرأة وامرأة أخرى أو أختها، مثلا انظروا إلى أختك متزوجة قبل أيام كذا كذا، الآن عندها كذا كذا، أنت ما عندك إلا اليوم كذا وكذا. فما نصيحتكم في مثل هذه المرأة التي
عندها أختها عندها مال ولا عندها مال أختها؟
مثلا عندها مال، زوجها مثلا عنده مال، أعطاها كذا من المال والأمتعة ربما في البيت.
لا، أنت قل الزوج ينظر إلى، قل انظر إلى أختك
أيوة، مثلا ولي المرأة، ولي البنت، أي نعم، كأنه يؤيس ابنته مقارنة ببنت أخرى، فهذه البنت الآيسة من هذا بسبب قول أبيها أو قول بعض النسوة، قول بعض الجماعة في العائلة،
الولي. جيد.
Soda.
كيف تبني أملها من جديد بعد يأسها؟
أولا لا بد أن تفهم المرأة أو الزوجة ما هو الهدف الحقيقي من الزواج.
نعم. طيب.
إذا عرفت بأن الزواج المقصد منه أولا أن تعف نفسها، ثم بعد ذلك أن تبني أسرة يحفها طاعة الله عز وجل وتقوم بحق زوجها، ثالثا أن تكون أما ناجحة تربي أبناءها وتنتج لنا أجيال صالحة.
نعم. نعم. طيب. نعم.
طيب لا، وتعلم بأن مهمتها في هذه الحياة إنما هو الجهاد والكفاح للحفاظ على البيت والزوج والأبناء وتربيتهم. إذا فهمت المرأة هذا بعقلها وأدركته فإن هذه المرأة الناضجة العاقلة التي لا يهمها شيء من أمور الدنيا.
طيب. طيب شيخ.
أما إذا كانت تتصور أن الزواج إنما الزواج هو فقط سبيل أن الزوج يحقق لها أمنياتها ويحقق لها أحلامها ويحقق لها ما تريد هي فقط، فلتعلم بأنها امرأة لا يبنى على مثلها بيت.
طيب. Shekhe amejibu swala hili kwa kusema kwamba njia ya kutengeneza hili ambalo tumelizungumza katika swala hili, kwanza kabisa ni swala la yule mke yeye mwenyewe kujitambua, kufahamu lengo lake la kuolewa ni kitu gani.
Tayib. Tayib.
Ikiwa mwanamke huyu amefahamu lengo la kuolewa, kwa nini nimeolewa, basi hayo yote hatumshughulisha. Na nini lengo la kuolewa? Kwamba afahamu kuwa ameolewa yeye ili nini? Kwanza ili ajilinde nafsi yake, litaufa nafsaha, kwamba ajilinde nafsi yake mwenyewe kwa kupata mume anayemhifadhi, wanahifadhiana yeye na mumewe. Lakini pia ameolewa ili apate nini? Apate kutengeneza familia yake mwenyewe, atengeneze ukoo, familia yake mwenyewe, usra. Pia ameolewa ili asimamie usimamizi wa ulezi wa nyumba na kuiongoza nyumba yake mwenyewe. Ameolewa vile vile kwamba ili atekeleze majukumu mbalimbali katika familia yake na kutengeneza maisha ya mume na kutengeneza yale mahusiano mazuri baina yao. Sasa akifahamu haya yote haya, mjumuiko, makusudio, malengo makuu ya ndoa, na kwamba lengo si kwamba awe na vitu fulani, apewe kitu fulani, basi huyu atakuwa ni mwanamke aliyekuwa ni nadhija, ameiva, amepevuka kimaarifa na kafahamu, na huyu ndio aliyefanikiwa. Ama ikiwa mke ataolewa kwa lengo la kwamba yeye anaangalia yale mambo anataka yeye afanyiwe kitu gani, anataka apewe hiki, Nimeolewa ili ninunuliwe kitu fulani, ili nipewe hiki, nifanyiwe kile. Ikiwa ameolewa kwa malengo hayo ambayo ni kinyume na utaratibu ulivyo, basi afahamu.
اللهم بلغنا في هذا الشهر بالعتق من النيران، وارزقنا الجنة يا أرحم الراحمين، ووفقنا لإدراك قيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا.
Amin. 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 Amin.
اللهم ألف بين كل زوجين، اللهم ألف بين كل زوجين، وأنزل السكينة في بيوت المسلمين.
Amin. Amin ya Rabb. Amin.
اللهم انزل السكينة في بيوت وقلوب المسلمين.
Amin.
اللهم انزل السكينة في قلوب وبيوت المسلمين.
Amin.
اللهم من كان أعزبا من ذكر أو أنثى فارزقه زوجا صالحا.
Amin ya Rabb.
اللهم ارزقنا العفة وطهر قلوبنا وحصن فروجنا ووفقنا لما تحب وترضى واجعلنا هداة مهتدين.
Amin. Amin ya Rabb. Amin. Amin.
ونسألك اللهم عيشة هنية وميتة سوية ومردا إليك غير مخز ولا فاضح.
Amin. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
ونسألك اللهم عيش السعداء ونزول الشهداء والنصر على الأعداء ومرافقة الأنبياء.
Amin. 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 Amin.
اللهم وأنزل الطمأنينة في بلاد الإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin.
اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin. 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 Alhamdulillah Rabbil alamin. Barakallahu fika Sheikhna Aziz.
شكرا جزيلا. اسم الأخ
Alhamdulillah.
اسمه علي.
اسمك
علي.
وسرت
نعم.
شكرا جزيلا الشيخ علي.
ترتل قوله ترتيلا.
علي بن أبي طالب.
هذا سؤال الذكر فينا هاديا يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.
عفوا.